Ambayo imefunguka. Sitakaukiwa, sitakaukiwa, nitapenya kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi, makofi. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Usawahi enda mkutano alafu tena ukaona ya kwamba ni heri, yani hauku waste time. Wakati tu ulifika katika huo mkutano is like mbingu ilikubali na ikakata kauli ya kwamba kuna mambo inaenda kukutendekea. Mimi ninahisi hivyo ya kwamba hautatoka katika kanisa hili, katika mkesha huu vile ulivyoingia. That one I know. Na mimi ningetaka ukubali na uamini hivyo ya kwamba hautatoka katika mkesha huu jinsi ulivyoingia. Bwana asifiwe. Amini hivyo, amini hivyo. Amen. Na Mungu atakubariki. Nataka tuingie katika hali ya worship, tukuwe na wakati wa kuabudu. By the way, tuko na ample time. Unajua ni vizuri nikishuka chini niwe nimewapatia mwelekeo mdogo. Okay, ninaelewa ya kwamba kuna watu ambao wametutembelea, wengine ambao hawajaokoka na wengine ambao wameokoka. Ningetaka tukubaliane na tupelekane katika hali ya kuelewana. Ninajua watu sana sana wanataka sifa, nyimbo za sifa. Na Mountain Movers ni mahali ambapo tunasifu Mungu kwa roho na kweli. Lakini bado kabla hatujafika katika kiwango cha sifa, ningetaka mkubali. Praise God. Ningetaka mkubali tufanye what we call worship. Worshiping God. Na tukifanya worshiping God, kuna mambo ningetaka ufanye. Tukisa muabudu Mungu kwa nyimbo ambazo ni za kuabudu, wenye kutuongoza sifa za kuabudu watatuachilia mambo, watatuachilia mara mbili. Kitu ya kwanza watatuachilia tufanye what we call thanksgiving. Thanksgiving, kushukuru. Ukisikia wamekuambia start thanking God, sasa unaweza kosa kitu ya kumshukuru Mungu. Unaweza kosa jameni. Mwaka uko na siku ngapi? Mwaka uko na siku ngapi wasomi? 365. Sivyo? Na sisi nyinyi wote nimeona mlianza January. Si mmefikisha sasa tuko kilele pale kileleni. Few hours, eh? Like 2 hours, eh? Tufike pale. Na si wenye mlianza nao wengine wao waliaga. Si ni kweli? Si wengine ni viwete. Walipatana na ajali ya barabara wakakuwa viwete. Kweli si kweli? Bwana asifiwe. Sio kumaanisha ya kwamba kwa sababu tumekuja ati mochari ni empty. Si kuna mtu atafukishia mwaka akiwa mochari. Kweli si kweli? Na si Mungu amekuneemesha? Si uko huku? Jameni, si utamwambia Mungu ni asanti? Si hata kuna mwingine saa hii ameingia ndege ya kwenda India kwa sababu ya kutafuta matibabu, na wewe uko huku. Bwana asifiwe. Hata kama haukupata chakula, si uko na afya njema? Ukipata si utakula. Praise God. Kwa hivyo you have all the reasons. Uko na sababu zote za kumwambia Mungu ni asanti. Are we together? Kwa hivyo ukiwachiliwa kumshukuru Mungu, usiende kuombea ati Mungu unakumbuka mimi sina kazi. Ati Mungu unakumbuka mimi sina mke. Ati Mungu unakumbuka mimi sina mume. Hatujafika kuombea hayo mane. First of all we concentrate, we remain there katika hali ya kumwambia Mungu ni asanti. Hallelujah. Ni nani atamwambia Mungu ni asanti? Unajua kumwambia Mungu ni asanti ni nini? Ni ku acknowledge ya kwamba sio wewe umejifanyia, ni Mungu amekufanyia. Wakati ambapo unapomshukuru Mungu unamwambia ya kwamba Mungu, hata hii hewa ambaye nimefuta, nimepumua for those 365 days na haukunilipisha, ni asanti. Unajua juzi nimeenda kumuona mtu hospitalini na nikasikia ya kwamba amesemekana anunuliwe supportive oxygen. Na unajua hiyo mtungi tulinunua 370.
Na hakufikisha naye saa 6 ya usiku aliaga. Ebu imagine mtungi ya oxygen tulinunua 370,000 na tumeishi. Mimi niko na miaka yenye niko naye, niko na miaka kadhaa, mimi sio Gen Z. Na tangu nianze, tangu nizaliwe mpaka siku ya leo ninapumuanga hii hewa, sijawahi lipishwa siku hata moja. I have all the reasons to tell God thank you, to say thank you. Kwa hivyo hii thank you usimwambie tu thank you God. Mwe elaborate why you are telling him thank you. Elaborate. Elaborate. Hata unaweza kumwambia Mungu hata kunipatia macho, macho yenye inaona. Na hii macho haishagi token. Hello? Bwana asifiwe. Ama kuna mtu macho yake saa hii analipishwa token. Ati token imeanza kusema tititi tititi tititi. Kenya Power lipa. Kunaye mmoja. Na si umeona uko na sababu ya kumwambia Mungu ni asante? Ni nani atakubali kumwambia Mungu ni asante? Usiifanye very shallow. Usiifanye kuwa nyepesi sana. Usirahisishe. Usirahisishe. Kama leo kuna mtu amenishukuru kwa kindani. Amenishukuru kwa kindani mpaka nikasema how sweet it is. Inagusa sana mpaka nikafeel kama ninaweza taka kumtendea tena ili akuja nishukuru hivyo tena. Na hivyo ndivyo kuko. Ukimshukuru Mungu vyema atatamani kukutendea tena ili ukuwe na nafasi ya kumshukuru tena. Kwa hivyo usirahisishe, usiifanye kuwa very shallow. Mu explain to him. Hata mwambie Mungu, imagine viungo vyangu vyote vinafanya kazi. Are we together? Bwana asifiwe. Watu wenye wanaingia msijali sana kukuja upande huu. Watu wenye mnaingia msijali kukuja upande huu, na Mungu atawabariki. Kwa hivyo praise and worship, just come over here. Come over here. Come over here. Come over here. Praise and worship. Kujeni hapa na Mungu wetu atatubariki. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hiyo ni moja nimewaambia. Na usiharakishe kwenda kushukuru. Let us first of all get the momentum ya worship. Let us first of all get the momentum of worship. Then after wamequit kidogo, mwenye atakuwa anatuongoza ataquit kidogo. Tufanye what we call thanksgiving. After thanksgiving watakuja tena. Then waquit, then tuingie repentance. Kuna hako kakitu ambayo umefanya. Na pengine Mungu anasema ya kwamba 2026 hatutapelekana na wewe kwa sababu ya kitendo ambacho ulitenda 2025. Hebu tumwambie Mungu matendo yetu maovu yenye tumetenda mwaka huu, tukifuka huu mwaka tuyawache. Mungu asituadhibu kwa sababu ya matendo ya 2025. Bwana asifiwe. Hata kama Mungu anaweza tunyima prosperity 2026 kwa sababu ya matendo yenye tulifanya 2025, tuambie Mungu atusamehe. Ni nani atafanya repentance? Si ninaelekeza vizuri jameni? Si mnaelewa? Bwana asifiwe. Si mnaelewa? Na sometimes kuna posture ya kila kitu. Every prayer has its own posture. Like repentance inafanyikaga vizuri sana mtu akiifanya kama amepiga magoti. Inakuanga tamu. Lakini sio lazima. Sio lazima. Ukisikia ya kwamba uko na ule moyo wa kububujika, ule moyo wa unyenyekevu, and you feel truly, genuinely you want to repent before God, you can also kneel down. Don't mind, today we have not cemented this church. But next time when you come, you will find our church being cemented. Lakini bado unaweza piga magoti hapo. Tengeneza tu kidogo, ondoa ondoa mawe, piga magoti hapo. Wacha kujali hata hii suti yangu nitapiga magoti pia. Piga magoti, repent before God. Amen. Lakini mumeelewa mtaratara mzuri, eh? First of all, we get the momentum of worship. We do thanksgiving. Thanksgiving ndio ya muhimu. Hata mimi ukikuja kwangu, ukuje uniambie nikusamehe, sitasikia kama umeniataki vizuri. Kwanza first of all, nipapase kidogo, Nipapase. Pastor, unakuaga mzuri. Pastor, wewe ni mtu mwema. Wewe unatuhubirianga. Alafu tena uniambie then na kuna mahali nilikukosea, nisamehe. Hiyo inaingiana vizuri sana. Are you ready to do that? For one. Ni saa ngapi saa hii? Hiyo ni kitu he. Hiyo tutaifanya only for 1 hour, for less 40 minutes. 40 minutes nitakuwa nimerudi hapa na Mungu atatubariki. God bless you.
Bwana asifiwe. Praise be to the living God. So, can we start talking to your God? Mwambia tu Mungu, Mungu ni asante kunileta mahali hapa. Mungu ni asante kunifikisha mahali hapa. Baba ni asante, mfalme mtakatifu. We thank you, Jehovah Lord, kukuwa pamoja nasi, mfalme mtakatifu. We thank you, Jehovah Lord, for this moment, Jehovah Father, that you give us, O Lord. Katika njia zote Bwana, umekuwa pamoja nasi Mfalme. Hakuna kama wewe Mfalme. Ni wewe tu mfalme wa rehema. Baba, ulituumba ili tukuabudu Mfalme. This night, Jehovah Lord, we came before you, O Lord. As we declare and we declare, Lord, that the water of God of grace, O Lord. Oh, my Father, Lord, Jesus. Just talk to your God, tell God. Yes. Shukuru tu Mungu jioni ya leo. Shukuru tu Mungu tu Mfalme.
Rehema na neema zako si kwa nguvu zetu, Mtakatifu wa takatifu. Unastahili heshima na utukufu, Mfalme wa wafalme. Pokea sifa, pokea utukufu, kwa sababu ni wewe
Oh, we thank you, Jesus, Lord. Katika jina la Yesu Kristo. Continue talk to your God. Ambia tu Mungu ni asante. Oh my God. Riba salarabo santara basaya. Ripa yanda rabasia. Rapa papayanda rabos. In the name of Jesus Christ, O Lord. Every moment, Lord, that we come before you, O God. Baba, watu wako wamekuja Baba ili wakushukuru neema zako. Watu wako wamekuja Mfalme ili wakuone asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu Kristo tunaleta nguvu ya Roho Mtakatifu.
Napenda niwe uweponi mwako
Yeah.
Father, we worship you. We give all the glory. Shararararabush. Ribabuzaya tarabagande. Ramashika baganda rababuzaya. Ribezia tarabagande. Rabuzaya tarararabuz. Baba, ni asante. Ni asante Bwana kwa matendo yako makuu ambayo umenitendea. Bwana, natambua matendo yako katika maishani mwangu. Nayatambua Bwana, nayatambua. Ingelikuwa sio wewe Bwana, ningelikuwa wapi? Ingelikuwa sio mkono wako mwenye uwezo Bwana, ningekuwa wapi Mungu? Ingekuwa sio msaada wako Mungu, ningekuwa wapi? Ingelikuwa Bwana sio wewe kuwa pamoja nami, ningelikuwa wapi? Usiku huu wa leo ninazo sababu zote za kukuambia ni asante kwa ajili ya matendo yako katika maishani mwangu. Oh God, I worship you. I give all the glory, Lord. I give all the adoration, Jehovah. In the mighty name of Jesus Christ. Ni mkono wako Bwana umenibeba. Ni mkono wako Bwana mwenye uwezo umenifikisha hapa. Natambua matendo yako. Natambua Bwana matendo yako katika maishani mwangu. I acknowledge, oh God, your deeds, oh God, in my life. In the name of Jesus Christ. Bwana ni asante.
Baba yetu, Mfalme katika Kristo.
Asante Bwana kwa afya njema umenipa. Asante Bwana, sina uchungu Bwana wa mwili.
Thank you, Lord, for the
Umeniondolea Bwana maumivu.
Thank you, Lord,
Umeniondolea Bwana maradhi katika maishani mwangu. Na kushukuru Bwana usiku huu. Nasema ni asante. Haujaruhusu Bwana nikaweze kulazwa katika hospitali mwaka huo wote ambao umeisha. Ninayo sababu ya kukuambia ni asante. Ninayo sababu Bwana, ninayo sababu Bwana, ni asante. Umenipa Bwana pumzi tangu Bwana Januari mpaka siku ya leo, bado ya kilele cha mwaka huu. Bwana umenipa pumzi, Bwana haujawahi nipimia. Bwana, ninaye sababu, ninaye sababu Mungu. Oh, who is like you, Jehovah? Ni nani aweza katenda kama vile Bwana umenitendea? Ni asante Bwana. I have all the reasons, oh God. I have all the reasons to say thank you. Oh, thank you, Jesus. I worship you this night. I worship you this night. I glorify your name. Oh God, thank you. I give all the glory. I give all the glory. I give all the glory. Thank you, Jesus. Moyo wangu Bwana una furaha. Moyo wangu Bwana unazo furaha tele kwa ajili ya matendo yako katika maishani mwangu. Bwana, natambua matendo yako katika jina la Yesu Kristo. Umenikomboa kutokana na maovu. Umenikomboa Bwana kutokana na ajali za barabara. Umenikomboa kutokana na mikono ya maadui. Baba, ni asante. Walikuja, waliinuka wakiwa wengi ili Bwana wanitendee maovu, ili Bwana wanimalize, lakini Bwana ukasimama pande yangu, ndiposa siku ya leo niko uhai. Bwana, ninaye sababu ya kukuambia ni asanti. Ninaye sababu Bwana, ninaye sababu. Ingelikuwa sio wewe Bwana, maadui zangu wangenimaliza ningali uhai. Thank you, Jesus. I give all the glory. I give all the adoration, oh God. I give all the adoration, King of Kings, King of Kings, Lord of Lords. In the name of Jesus, you are worthy, Lord. In the name of Jesus Christ. Asante Bwana. Hata wakati huu Bwana ambapo kunasemekana uchumi ni mbaya, I'm still alive. I'm still surviving. I'm still surviving, oh God. Hata kama Bwana kunasemekana sio kuzuri, Bwana ungali umeniweka. Bwana ungali uko pamoja nami na kuabudu siku hii na kutukuza wewe Bwana. Nasema ni asante. Nasema ni asante. Nasema ni asante. Ni asante Bwana, hata kwa kuniweka uhai siku kama ya leo. Nasema ni asante. Nasema ni asante.
Oh God, Lord, in the mighty name of Jesus. Baba, nakiri ya kwamba sio nguvu zangu, sio uwezo wangu Bwana, ila tu ni wewe tu Bwana, ni wewe Bwana. Na kuabudu siku hii, na kuabudu siku hii, usiku wa leo na kuabudu, nasema wewe ni Bwana, katika jina la Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, King of Kings. Sharabarabara. Rababorobo Sandara. Ni wewe, ni wewe, ah, ni wewe, ah, ni wewe tu, ah, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana. Twakuabudu siku hii, usiku huu wa leo, tukisema ya kwamba ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ingelikuwa sio wewe Bwana, hatungekuwa tumefika mahali hapa. We acknowledge Jehovah God. Whatever, Jehovah God, that you have done unto our life, dear Lord, we acknowledge. We are not taking it for granted. We know, Jehovah God, that it has taken your hand for us to be where we are. We thank you, King of Glory. We thank you, Jehovah God. Oh God, we thank you. We thank you. We are in the mood of thanking God.
We say thank you because
Tuko katika hali ya kumwambia Mungu ni asante.
tukurudishia shukrani zetu Mtakatifu.
Tulisema ya kwamba hatutakuwa very sorrow.
Unastahili
Tutamwambia Mungu ni asante kwa sababu zote ambazo tuko nazo.
unastahili utukufu na heshima Mtakatifu.
Hata mahali ambapo Mungu alikukomboa kutokana na mikono ya maadui, just say thank you.
Bali kutuweza Mtakatifu.
Hata chakula ambacho umekula wakati ambapo wengine wanasema ya kwamba uchumi ni mbaya, na wewe bado umepata chakula, just say thank you.
Asante kwa kutushika mkono Mtakatifu. Asante kwa kutotuacha Mtakatifu watakatifu. Thank you for always being with us.
Say thank you.
Thank you for never forsaking
You have reason to say thank you.
Hakuna
Continue thanking God. Oh God, we say thank you.
Bwana, tunasema ni wewe tu.
We worship you, Lord, in the name of Jesus Christ.
Ndio maana tunasema ni wewe tu Mtakatifu watakatifu.
Oh my God, we worship you.
That's why we say you deserve all the honor and glory.
Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya kunibeba katika milima na mabonde katika mwaka huu wa 2025. Bwana, hatuwezi tukasema ya kwamba hatukukutana na magumu, lakini Bwana ulitukomboa. Hatuwezi tukasema ya kwamba hatukukutana na magonjwa, lakini Bwana umetukomboa. Oh God, receive all the glory. Receive all the adoration, oh God.
Yesu, unastahili utukufu na heshima.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Sharabarabo.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu
Repentance, wakati wa kutubu, watu wanyenyekee mbele za Mungu, wafanye repentance. God is just and faithful to forgive us our sin. Just go before the Lord.
Kinyume na wewe.
Go before the Lord. Repent before the Lord. Repent before the Lord.
Lord,
Sharababarababo seketebegeda. Rabo zayantarabagande.
my Father, Lord,
Baba, ni asanti kwa sababu ya maandiko matakatifu ambapo inasema ya kwamba
Wewe ni mwema katika
moyo uliobubujika, moyo mnyenyekevu haujawahi kosa kuusikiza.
oh my God, Santarabasia,
Usiku wa leo Bwana, nimenyenyekea chini ya miguu yako nikiomba msamaha wa dhambi Bwana.
Nionyeshe njia zako.
Naomba Bwana msamaha wa dhambi siku hii. Naomba Bwana utakaso katika jina la Yesu.
Chochote Bwana kinyume na mapenzi yako Bwana,
Bwana, peleleza moyo wangu usiku huu.
Baba,
Peleleza moyo wangu Bwana, mahali ambapo nimetenda maovu Bwana ukanisamehe katika jina la Yesu.
na mapenzi
Oh God, I apply the blood of Jesus in my life. I pray, God, that you may forgive me, that you may cleanse me, O God, in the precious blood. Cleanse me, O God, in the name of Jesus Christ. Nisafishe Bwana kila aina ya udhalimu, kila aina ya makosa Bwana. Bwana, mahali ambapo nimekutenda kwa mazungumzo, mahali ambapo Bwana nimekukosea nikizungumza, mahali ambapo Bwana nimekukosea nikitembea, mahali ambapo Bwana nimekukosea kwa kutokuwa na utiifu. Bwana, siku hii naomba ya kwamba Bwana ukanisamehe katika jina la Yesu. Mahali ambapo Bwana nimemkasifu Roho wako Mtakatifu, Bwana naomba unisamehe. Usikubali Bwana nikavuke na makosa ya mwaka huu wa 2025 katika mwaka mpya. Bwana naomba ukanisamehe jambo hilo Bwana ambalo linakatisha urafiki wetu na wewe siku hii Bwana na usiku huu, naomba ya kwamba Bwana ukanisamehe katika jina la Yesu. Bwana peleleza moyo wangu, Bwana peleleza kila kiungo cha mwili wangu, Bwana peleleza mawazo yangu katika jina la Yesu. Oh God, we give all the glory. Nakupa sifa Bwana usiku huu, nakupa sifa Bwana katika jina la Yesu. Kuna hicho kitendo Bwana ambacho Bwana unakiona ndani yangu na ukasema ya kwamba nilifanya katika huu mwaka, na ukasema ya kwamba lazima utaniadhibu. Bwana, nakuomba ya kwamba ukanisamehe kwa unyenyekevu Bwana, kwa sababu unasema ya kwamba moyo uliovunjika, moyo ulio mnyenyekevu hauwezi ukakataa kusikiza. Bwana, naomba siku hii kupitia neema na kupitia upendo Bwana ukanipe msamaha wa dhambi katika jina la Yesu. Bwana, naomba utakaso, naomba utakaso utokanao kwako kwa jina la Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Utakaso ewe Bwana, utakaso ewe Mungu, katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu. Ni asanti Bwana. Nikiendelea Bwana na mkesha huu, naomba ya kwamba Bwana ukanisaidie kuwa na urafiki na wewe, ukanisaidie Bwana kuwa na utakaso ambao Bwana unayohitajikana katika jina la Yesu. Hebu Bwana tutembee katika usiku huu tukiwa marafiki nawe, tukiwa marafiki na Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu. Ni asanti. Damu ya Yesu inayonena mazuri, damu ya Yesu inayonena msamaha, damu inayeniita mwana wa Mungu ndiyo ninayenena katika maishani mwangu katika jina la Yesu Kristo. Na kuabudu siku hii, nasema wewe ni Bwana, nasema wewe ni mfalme katika jina la Yesu. We give all the glory, Lord. We give all the adoration in the mighty name of Jesus. We give all the glory. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Oh, Masharabarabos.
Sitawaiona, sitawaiona, sitawaiona Baba, ukiacha watu wako bila tumaini.
Thank you.
Sitawaiona Baba, sitawaiona, sitawaiona, sitawaiona
Kwa njia ya ubinafsi tuombe ombi as if tunaambia Mungu kama rafiki. Tumwambie Mungu kama Mungu kunaye sababu ambayo inaweza ikafanya nifuke mwaka huu mwingine mpya tukiwa na uadui ama kukiwa tuna utegano fulani na wewe, naomba unisamehe. Kama kusema ukweli sitaingia katika mwaka wa 2026 nikiwa na uwepo wako, Bwana nisamehe. Just do a preparation. Do a preparation. Sijui kama utaniongeza ka bass kidogo, na kukiwezekana unipatie mid na unipatie volume, tashukuru. Bwana asifiwe. Amen. Just tutakuwa tunafanya that worship na wewe utakuwa unamwambia Mungu, God, I need that relationship with you. Nataka niingie mwaka huu tukiwa na uhusiano mwema na wewe. Nisamehe, nisamehe. Hata kama kuna judgment ulikuwa ufanye against me, just forgive me. Just forgive me. Imba tu just kwa dakika 2 tu, then tunaenda kufikisha mwisho, tuingie katika wakati wa sifa.
Sijawahi ona, sijawahi ona, sijawahi ona Baba ukiacha watu wako bila tumaini. Sijawahi ona Baba, sijawahi ona Baba, sijawahi ona El Shaddai ukiacha watu wako bila tumaini. Sijawahi ona Baba, sijawahi ona, sijawahi ona, sijawahi ona Baba akiacha watu wake bila tumaini. Sijawahi ona Baba, sijawahi ona siku hata moja, sijawahi ona Baba Mungu ukiacha watu wako bila tumaini. Sijawahi ona Baba, sijawahi ona, sijawahi ona Baba ukiacha watu wake bila tumaini. Sijawahi ona Baba, sijawahi ona Baba, sijawahi ona Yahweh ukiacha watu wako bila tumaini. Sijawahi ona Baba.
Nataka unyamaze mbele za Mungu. Nataka tuwe na wakati wa kuwa wewe ongea sasa na Bwana. Sio microphone, sio keyboard, just tell God. Kama kunaye kitu, inamisha tu uso wako. Kama unajua kuna jinsi ya kuzungumza na Mungu, just tell God, sitaki kuingia katika mwaka huu tukiwa tuko na kitu na wewe. Mnong'onezee Mungu. Yeye ni rafiki yako. Yeye ni rafiki yako. Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Wewe ni mwenye upendo na mwenye huruma. Utukuke Bwana na uabudiwe siku hii na usiku huu kwa jina la Yesu. Bwana, nimenyenyekea sana kwako nikiomba ya kwamba unipeleleze. Bwana, kwa upendo mwingi, search my heart, search my heart, search my mind, search each and every part of my body. God, nipeleleze mahali ambapo Bwana kunaleta utegano kati yetu na wewe, na kuomba Bwana unisamehe, na kuomba Bwana msamaha wa dhambi. Usikubali Bwana niingie na makosa ya huu mwaka ambao sasa umebakisha dakika. Bwana uishe. Usikubali Bwana, nitakaze, nitakaze Bwana, nitakaze. Ombi langu Bwana ni ya kwamba nianze mwaka mpya tukiwa na urafiki na wewe, Nianze mwaka mpya tukiwa na urafiki na Roho wako, kwa maana wewe ni rafiki yangu, kwa jina la Yesu. Bwana, usikubali nianze mwaka tukiwa na utengano nawe. Usikubali Bwana tuwe na uadui yoyote. Bwana, ningetamani sana kuanza mwaka huu tukiwa marafiki, marafiki wa dhati, marafiki wa kidani, katika jina la Yesu. Bwana, wewe ndiye mpelelezaji. Hatuwezi Bwana tukakuficha. Bwana, peleleza moyo wangu, peleleza mafikra yangu Bwana, kwa jina la Yesu. Hicho kitu ambacho Bwana kitakufanya uniwache mwaka wa 2026, Bwana nisamehe. Hicho kitendo Bwana ambacho kinakufanya useme ya kwamba hatuyuko pamoja mwaka ujayo, Bwana nisamehe, Bwana nioshe, Bwana nitakaze katika jina la Yesu. Moyo wangu Bwana umenyenyekea, moyo wangu Bwana umebubujika miguuni mwako Bwana nikitafuta msamaha wa dhambi. Ni nani huyo alikuja kwako Bwana ukamtupa? Ni nani huyo Bwana alikuja kwako ukamkataa? Bwana, niko mbele zako usiku huu Bwana nikiomba msamaha, nikiomba Bwana utakazo katika jina la Yesu. Hata tukiendelea Bwana na mkesha huu, Bwana utubariki, Bwana utujalie neema. Kubali Bwana uwepo wako uwe kwa wingi katika nyumba hii, kwa maana wewe ni Mungu. Ni asanti, twakuinua Bwana, twasema wewe ni asanti. Asante Bwana, kwa maana wewe ni Mungu wetu. Twakuabudu, twakutukuza. Kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Basi kama unaamini sema amina.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amen.
Basi simama kwa miguu yako kwa jina la Yesu. Hey, na mnaonekana mko wachofu kidogo, lakini najua neema ya Mungu itawabeba. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Ambia mwenzako ni dakika sasa, ni dakika ngapi zimebaki? Only 38. Eh? Only 38 minutes, eh? Tuingie kwa mwaka mpya, sivyo? Mwambie 38 minutes. Tuingie kwa mwaka mpya.
8 minutes.
Mwambie time to praise the Lord.
Time to praise the Lord.
Mwambie wakati wa kumsifu Bwana.
Wakati wa kumsifu Bwana.
Hebu angalia mwenzako uone kama ameboeka. Kama ameboeka, toroka mbio. Toroka, muondokee mbio, toroka kabisa. Na unajua, unaweza jua kwa uso yake, eh? Kama ako na uso mbaya, mtorokee, muondokee. Bwana asifiwe. Muulize uko sawa tusifu pamoja.
Kwa sababu tusifu Bwana.
Muulize, jameni, are you ready to praise the Lord?
Are you ready to
Hebu nione mwenye anasema niko tayari kumsifu Bwana. Hallelujah.
Amen.
Haya. Hebu nikuulize swali, utanijibu. Kuna kuanga na ile sasa tunasemanga kumukunyira kidogo, kumutahiria kidogo. Kuna ile kumupatia kwa idadi kubwa kubwa na kuna ile kumpatia yote. Sasa ni nani atampatia Mungu sifa kwa moyo wake wote? Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Apia wewe usingizi.
Wewe usingizi.
Hebu nenea usingizi, uambie wewe usingizi, nakupenda sana.
Wewe usingizi. Nakupenda sana.
Wewe usichukie usingizi. Mwambie wewe usingizi.
Wewe usingizi.
Hebu figure point, figure point usingizi. It's by faith. Ambia wewe usingizi, nakupenda sana.
Wewe usingizi.
Nakupenda sana.
Lakini kwa sasa,
Lakini kwa sasa,
hebu nipatie nafasi.
hebu nipatie nafasi.
Excuse me please.
Excuse me.
Iambie excuse me please, so that I may praise my God.
Excuse me. So that I may
Wewe unaongeleza usingizi jameni. Sasa tena ume withdraw. Iambie excuse me please.
Excuse me, please.
Unajua it is very hard to try to entertain someone who is very sad. Na nauliza anaweza kupata haja kugoge gumi. Sasa mimi unanikasirikia kwa nini? Siwache kunikasirikia. Kubali kuwa entertained ili tupelekane. Bwana asifiwe.
Amen.
Na unajua wazee ndio wanakuanga wagumu. Saa zingine kunyanyua mzee anakuanga mgumu sana. Mzee kumunyanyua aingie katika ile mood ya furaha inakuanga ni kama kubeba mchanga wa, ni kama kubeba hii kanisa yote kwa mgongo. Wazee hoe! Hebu sikie sauti ya wazee. Every boy child in the house. Boy child in the house, are you there?
Yes.
Are you?
Haya, hebu tuanze tena kwa sababu bado, hebu sema boy child. Hebu sema hoe.
Oi.
Ready to praise the Lord.
Yeah.
Tusanye hivyo, ready to praise the Lord. Hallelujah.
Yes.
Amen. Hebu jaribu kuinua inua mguu wako kidogo. Unajua hata gym siku hizi inatulemea. Hallelujah. Tupa tupa mbele kidogo. Wazee please. Msinilet down. Haya sasa sema I'm ready. Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
Sasa are you unaniambia uko ready na ninaona mmefunga jacket.
Ah.
Mmefunga, you are still having those sweaters. Si sasa uanze kumwambia give me free space. Free space. Ambia mwenzako free space. Free space.
Respect.
Because I'm ready to serve and praise the Lord. Niko tayari kumsifu Bwana. Amen, amen, amen. Thank you Jesus.
Wapi shangwe na vigelegele kwa
Ai.
Ongezea shangwe na vigelegele kwake.
Ah.
Sasa piga makofi ya Bwana. Piga. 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 Asante Yesu, uinuliwe milele.
Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Si mmesikia momentum? Si iko sawa? Sasa nataka unisaidie na saa yako, kwa sababu hii saa yangu huenda pengine iko chini ama iko mbele. Nataka tusikizane, tupelekane pole pole ili tusije tukachengana hapa kwa mwaka mpya. Hapa kwa mwaka mpya hapo ndio siri iko, eh? Si ndio? Nataka waondoke, warudi nyuma ikibakisha 5 minutes, 10 minutes. Saa hii saa ngapi? Saa hii saa ngapi? Iko na 20. Wenye wanasema 26 mkono juu. Wenye wanasema 25 mkono juu. Haya, iko na 26. Kwa hivyo saa yangu iko sawa. Mkiona nimerudi hapa, sasa mrudi nyuma. Si hiyo ni sawa?
Yeah.
Asante.
Wapi shangwe na vigelegele kwake Yesu? Tunayo sababu ya kumshukuru Bwana. Cheza tu kidogo, cheza, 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 cheza. Oh, asante Yesu, uinuliwe milele.
Asante Yesu, uinuliwe milele.
Oh, asante Yesu, uinuliwe milele.
Asante Yesu, uinuliwe milele.
Shike. Twende Ukambani kidogo tu. Haleluya. Wakamba ndani ya nyumba nisikie duru ya Yesu. Duru ya Yesu. Ay, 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 ay. Cheza tu kidogo kwa Bwana Yesu. Cheza. Cheza. Awe wa matai Yesu, we wa matai monene. Awe wa matai Baba, we wa matai manene. Ane wa matai Yesu, ne wa matai manene. Ane wa matai Yesu, ne wa matai manene. Ane wa matai Baba, ne wa matai manene. Cheza, cheza. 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 Sasa weka kichwa yako vizuri. Cheza wewe.
Ai.
Ona na koti yenga yako na neno ni tata. Ona na koti yenga yako na neno ni tata. Tata tata. Eh tata tata. Eh daddy daddy. Eh daddy daddy. Eh gai gai. Eh gai gane. Ah, gai gai. Sasa kamata kichwa yako. Piga kichwa. Piga chini. Piga chini. Piga chini.
Ah.
Piga chini.
Ai.
Piga kichwa ya Yesu. Panda kwa jita. Wewe cheza kwa Bwana. Ukikosa kumchezea, mawe itachea.
Ai.
Cheza kiwewe sasa. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Sasa inua tu mkono wako juu. Inua tu mkono. Inua tu mkono. Sasa twende.
Ai.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Eh! Shangilia Yesu wewe. Matigira matobika egotouke. Eteri wa kondukirira. Atekia tetwebe. Ebe ya Ngai. Enie mbao ya Ngai ndĩũraga.
Uko hapo waiting for year 2026.
Yes.
Hallelujah. Few minutes remaining. Not more than 10, less than 10 minutes.
Yeah.
Hey.
Amen.
Amen.
Uko tayari kukaribisha huu mwaka?
Yeah.
Hebu nione kwa mkono. Hallelujah. Lakini huu mwaka wa 2025 kuna mambo tungesema hii mambo hatungetaka ijirudie katika 2026.
Yes.
Kweli ama si kweli?
Kweli.
Nani anasema hivyo? Si mnasema hivyo?
Kabisa. Oh yes.
Kuna mambo imefanyika 2025 ambayo haungetaka ifanyike 2026.
Yes.
Amen.
Amen.
Sasa nikitaja kitu unaoga teke.
Aha.
Unasema hakuna kujirudia 2026.
Oh yes.
Tunaifanya prophetically.
Yes.
Ambia mwenzako prophetically.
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 Yaani kwa njia ya kiunabii.
Yeah.
Oh yes.
Mwambie kwa njia ya kiunabii.
Kwa njia ya kiunabii.
Sema madharau ya kukosa pesa, piga teke.
Teke.
Amen.
Amen.
Hii kukosa pesa tunaitaje na Kiingereza?
Lack of money.
Monio.
Ate maneo.
Monio.
Lack of maneo. Haya, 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 tuirudie.
Teke.
Haya, rudi nyuma kidogo. Lack of maneo.
Teke.
Piga teke.
Woo!
Haya. Kufilisika kwa biashara. Piga teke.
Teke. Woo!
Anyway.
Kuchota chotwa hivi ni maoksonia. Piga teke.
Ishindwe.
Hey! Hey!
Kukosa kazi.
Hey!
Piga teke.
Hey!
Madharau kwa neighbors. Piga.
Hey!
Kwani mlikuwa mnafanya madharau? Kwa sababu mmepiga sana.
Sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii madharau kidogo kidogo
Teke.
ya kuondokewa na marafiki ati kwa sababu hauna pesa imefika mwisho.
Yeah.
Teke.
Piga teke. Sema hebu nicheki, hebu nione,
Hebu cheki. Hebu nione.
Hebu nione.
kutoka kichwa, kutoka kichwa
Niangalie.
Kutoka kichwa
Toka kichwa
mpaka miguu.
mpaka mguu.
mpaka miguu.
Mimi uliokuwa unachukia, walionichukia mwaka wa 2025,
Mimi nilikuwa nachukia walionichukia mwaka 2025,
Mwaka wa 2025
mwaka wa 2026 watanitafuta,
mwaka 2026.
watanitafuta.
watanitafuta. Sema amen. Hey! Hey! Hallelujah! Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu sema hii mifuko yangu.
Hii mfuko yangu hii.
Kwa yangu.
Sema prophetically. Unajua faith is about inakaanga ujinga. Amen.
Amen.
Amani inaitangwa amani. Faith inakaanga ujinga. Wachani tufanye kitu inakaa ujinga. Lakini unajua hata murogi saa zingine ni kunena na nenanga. Na anakuambia wewe enda na haitawahi kufanya, hautawahi saa amekuroga. Sasa nataka tukue wachawi in a good way. Bwana asifiwe.
Amen.
Walioroga mifuko yetu leo tunarogora. Sema kurogora.
Tunarogora.
Gusa mfuko wako. Wamama mko na mfuko jameni. Chukueni vibeti. Sema hii mfuko ya
Mfuko yangu.
upande wa right
Mkono wa right.
Right.
tutabeba maelfu.
Utabeba maelfu.
Mfuko wako wa wallet utakosa kufungika kwa sababu ya financial breakthrough.
Wale. Utakosa kufungika kwa sababu ya financial breakthrough.
Financial breakthrough. Financial breakthrough. Financial breakthrough. Financial breakthrough.
Thank you. Thank you, Lord.
Yes.
Ah. Hey.
Oh yes.
Yesu asante. Ah.
Dakika 6 zimebaki. Ati mumeniambia upande huu ni wa manoti gani? Huu ni wa
Maelfu.
upande huu ni wa maelfu eh? Ebu tupange vizuri ili pesa zikikuja sijue ya kwamba zinaenda mahali fulani. Upande huu ni wa 500. Hapana, huu ni wa mia ngapi? Niambieni.
Maelfu.
500, 200,
Aha.
Mbili.
maelfu maelfu.
Au.
Ai! Sema 2026
2026
is my year
is my
Financial
Unaona hii mfuko hii, msikuwe mnavaa shati bila.
Tunaweka Kwa
Msiwe mnavaa shati bila hii. Hata ukivaa t-shirt unakumbuka kuvaa shati, eh? Kwa sababu hii mfuko ni ya kuweka mahamsini ya kwenda ukipatia patiana tu. Hiyo haina kazi ingine ya kwenda ukipatia patiana.
Amen.
Ukiona watu
Oh yes.
ukienda Gicagi ukikuta wenye mlisoma na wao unawaambia pangeni laini 50 50 50.
Ah.
Wewe receive, receive, receive in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name.
Hey. Hey.
Hallelujah.
Hallelujah. Sema mwaka wa 2026.
Mwaka wa 2026.
Mwaka
Mimi sitagojeka.
Mimi
Mimi
Mimi sitalazwa hospitalini.
sitagonjeka.
Mimi sitalazwa hospitali.
Level 5.
Level 5.
Sema level 5.
Level 5.
Level 5.
Level 4.
Level 4.
Level 6.
Level 6.
Mimi sitalala kwa vitanda vyao.
Mimi sitalala kwa vitanda vyao.
Sitalala kwa vitanda vyao.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kutoka Januari.
Toka Januari.
Kutoka Januari
Kutoka Januari
mpaka Disemba.
Mpaka Disemba.
Mpaka Disemba.
Kwa jina la Yesu.
Kwa
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la
Hata sema hata uzao wangu.
Yes.
Hata uzao wangu.
Ndiposa niko huku leo.
Ndiposa niko huku leo.
Ili nikomboe uzao wangu.
Ili nikomboe uzao wangu.
Sasa kama wewe hauna uzao tutakufanya aje?
Tuko nao
Kwa miguuni.
Eh?
Wanacha, wacha.
Wenye ambao hawana uzao tuwafanye aje?
Itakuja kwa imani.
Waanze kutayarisha.
Tuwatabirie, tuambie wapate neema.
Mapema ndio best.
Wapate neema.
Yeah.
Wapate neema.
Neema.
Na wenye wanaoa wakitupatupa, hiyo neema ikatike leo.
Wewe.
Jina la Yesu.
Wewe.
Yuye yuye.
2026
2026.
ataoa na hatatupa.
Nitaoa na sitatupa.
Ataolewa na hatatupwa.
Nitaolewa na sitatupwa.
Na kale kaujinga kale kanafanyaga atupwe, amekawacha 2025.
Kale kaujinga. Kanafanyanga Niacha 2025.
Ah! Hallelujah! Hallelujah!
Hallelujah.
Ambia mwenzako 2 minutes remaining.
2 minutes.
Ambia mwenzako 2 minutes remaining.
2 minutes remaining.
Hebu niondoke, I'm going to celebrate my God.
Bado.
Mtu wa keyboardist, please remain there. Remain there. Sasa mtashangilia aje? Oh, iko mbali. Kwani hii simu yangu ilikosa kuokoka? Ah. Ebu kwanza imba hii moja ya Kiluhya. Hallelujah.
Aya.
Kidogo tu, kidogo, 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 kidogo. Kuna Waluhya ndani ya nyumba?
Yes.
Kuna Waluhya?
Yes.
Amen.
Wajaluo.
Eh?
Tuko.
Haya, Waluhya wakuje hapa. Waluhya wakuje hapa. Sio wengi sana lakini kujeni, kujeni tu. Kujeni, tembeeni hapa. Ah, it's okay, it's okay. Kujeni hapa. Tunaimba wimbo yenu na lazima sasa ipendeze. Lazima ikuwe tamu. Kwani Waluhya hamujipendi jameni? Waluhya hamujipendi? Hamujipendi jameni? Haya, twende sasa. Twende.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hey.
Kuna Wajaluo ndani ya nyumba?
Yes, yes.
Ai, hebu nione kwa mikono, kuna Wajaluo ndani ya nyumba?
Hey.
Kwani ni wengi aje? Haya, sasa ni nani atatuongoza hii ya Wajaluo? Nani huyu? Ochieng sijui kama ataweza. Haya. Haya, haya, haya.
Aya, aya, aya. Wajaluo in the house, oe! Oe! Twende tu pole pole. Ah. Oklo, Jehovah, oklo. Oklo, Jehovah, oklo. Ah. Oklo, Jehovah, oklo. Oklo, Jehovah, oklo. Ah. Omako jachien, kibade orundo, rundo, rundo. Hey! Onyono, nyondo, nyondo, gitende. Ah! Omako jachien, kibade orundo, rundo, rundo. Hey! Onyono, nyono, nyondo, gitiende oklo. Ah! Oklo, Jehovah, oklo. Oklo, Jehovah, oklo. Oklo, Jehovah, oklo. Oklo, Jehovah, oklo. Ah! Omako jachien, kibade orundo, rundo, rundo. Onyono, nyono, nyondo, gitiende. Wapi shangwe na vigelegele? Wanu wadhi ka Yesu. Ah! Wanu wadhi ka Yesu. Wanu wadhi chamo. Wanu wadhi ka Yesu. Eh. Eh. Wanu wadhi ka Yesu. Wanu wadhi. Ka pesa odong' kodi kanyo. Eh. Wanu wadhi ka Yesu. Wanu wadhi chamo. Ah!
Yeah.
Hey! Hey!
Sasa nataka tuulizane swali, eh? Tutajibisana ama ni kuulizana tu? Mna expect kucelebrate aje? Kupiga nduru, kupiga mayowe, kuchukua viti juu, kuambia mwenzako happy new year. Bwana asifiwe. Hallelujah.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Lakini before tufike pale, si ningetaka uambie mwenzako matarajio yako matatu. Matarajio yako matatu ya next year. Well, just mwambie tu na umwambie zenye zinakaa kichaa. Zenye zinakaa kichaa. Hata kama haufai kuendesha, haukai kuendesha Prado, mwambie I'm expecting to drive a Prado. Just mwambie tu your expectation. Watu tano, ambia watu tano. Ambia watu tano your expectation ya mwaka 2026. 2026. Ambia, just say prophetically, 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 prophetically.
Harusi.
Ambia watu tano. Hallelujah. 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 Amen. Hey. Amen. Ati ni nani amemwambia ati next year anatarajia kununua baiskeli? Ni nani amemwambia hivyo? Ni nani amemwambia ati next year anataka kutoka from one bedroom to single? Ni nani amemwambia ati anataka kushuka kutoka this glory to the lowest glory? Next year is the year of going higher.
Amen.
Say higher.
Aya!
Higher.
Aya!
Onyesha mwenzako higher.
Aya!
Amen.
Amen. Hey!
Sijui ni nani atanipatia simu yenye inahesabu ta ta ta, kwa sababu hii yangu haihesabu hizo, ile dot ya? Ili ikifika 59 tuanze kuhesabu 1 mpaka 60. Si hiyo ni sawa? Are you there?
Yes.
Kuna mtu ako na hasira kati yetu? Kuna niletee, nipatie, nisaidie tu naye. Kuna mtu ako na hofu? Ambia hofu teke.
Oh.
Teke.
Oh, nilikuwa nataka ikifika itaanza kujihesabu. Nisetie uniletee ikifika 59. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ninafurahi sana nikiwaona.
Na ninaona nyinyi ni watu wazuri na ni watu wangu.
Amen.
Si hiyo ni sawa?
Ni sawa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mimi ninawaombea mwaka huu ujao, wenye ambao hawajaokoka sasa wataokoka.
Amen.
Sio tu kubarikiwa hiki wa kawaida kawaida, sivyo?
Yes.
Hata sasa kubarikiwa, fungueni, fungueni tu, fungueni tu. Kujeni, sisi ni marafiki, sisi ni marafiki, fungueni tu, fungueni tu, kujeni pande huu. Watu kuwe na wasemanzi, wasemanzi bado mko kazi, please. Bado mko kazi, pageni watu, ningependa mpanga watu na nitashukuru. Thank you very much. Ambia mwenzako tunakaribia.
Tunakaribia.
Sasa tukumebakisha 2 minutes.
2 minutes.
Ambia mwenzako 2 minutes.
2 minutes.
Na unamuonyesha hivi 2 minutes.
2 minutes.
Unamuonyesha kwa macho 2 minutes. Amen. Hey.
Hey.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wachani niwaambie kitu kingine tunabadilisha mwaka wa 2026. Niwaambie nisiwaambie?
Tuambie.
Niwaambie nisiwaambie?
Tuambie.
Wale marafiki ambaye hawa add any value in our life 2026
Yes.
Yes.
tunaenda kuwapiga.
Teke.
Ati mkionana na rafiki huyo ulikuwa unaweza kujinunulia kakuku ukiingia kwa hoteli. Tangu muonane, haya haya.
Ah! Moja kali.
Kuja, kuja tukae na wewe uniambie ni hivyo. Haya, ambia mwenzako tayarisha.
Moja.
Ambia mwenzako tayarisha. Ambia mwenzako tayarisha. Kimbia, kimbia. Ruka, ruka.
Haya. Imebaki 12 seconds, 11 seconds, 10 seconds, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Pigia Yesu makofi. Chezea Yesu. Chezea Yesu. Chezea Yesu. Chezea Yesu. Chezea Yesu. Chezea Yesu. Oh! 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 Hallelujah! Hallelujah! In Jesus' mighty name. Nataka kila mtu aende magoti kwa magoti yake. Karibisha huu mwaka kwa magoti. Karibisha huu mwaka kwa kupiga magoti.
Jesus. Dear Lord.
Kila mtu aende mbele za Mungu kama utaweza. Kama utaweza piga magoti.
Thank you.
Kama utaweza, just go before the Lord. Ombea mwaka huu. Sasa tabiria mwaka. Sasa tabiria mwaka. Sasa nenea mwaka. Karibisha mwaka katika maishani mwako.
Father Lord, nimekaribisha mwaka huu.
Oh God, we give all the praise.
Santa ripapayanda basia ripatosa basia rakapayanda basira basanda.
Shadadadadabush. Rebagazaya antadadaze. Reketerebegendadadadabu.
Baba, umekuwa pamoja nasi Bwana, umetuokoa Bwana mfalme.
Remayantarabaganzerebaya.
Oh my God.
Remasheketerebegendarababozaya. Remashekabayantarabaoza.
Rikapazakato.
In the name of Jesus. Baba, ni asanti kwa ajili ya mwaka mpya ambao Bwana umenipa mwaka huu wa 2026. Hii ni neema kubwa sana Bwana. Hii ni neema kubwa Bwana umenifanyia. Hii ni neema kubwa. Huu ni upendo Bwana. Huu ni upendo. Ni nguvu ingine gani Bwana ingenibeba mwaka wa 2025 inifikishe huu mwaka wa 2026? Si ni mkono wako Bwana, si ni nguvu zako Mfalme, si ni neema yako, si ni upendo wako Mungu. Ingelikuwa sio wewe, singekuwa nimeuona huu mwaka, singeuona huu mwaka Bwana. Lakini kwa sababu ya neema, kwa sababu ya upendo ulionipenda naye Bwana, umenifanya nione mwaka huu. Ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Mfalme kwa ajili ya kunibeba na mkono wako, kwa ajili ya kunilinda Bwana na kunihifadhi. Nakushukuru Mfalme, nasema ni asanti, nasema ni asanti, nasema ni asanti. Bwana, pokea ibada ya shukurani kutoka kinywani mwangu siku huu, katika mwaka huu mpya, katika jina la Yesu. Bwana, pokea shukurani, Pokea shukurani Bwana. Oh God, in the name of Jesus. Baba, pia naomba katika mwaka huu wa 2026 uwe ni mwaka wa baraka katika maishani mwangu, uwe ni mwaka wa baraka Bwana, unibebee baraka. Nimenenea mwaka huu kugari mapema, kugari mwanzo, ya kwamba mwaka huu unibebee baraka, uachilie baraka zangu katika jina la Yesu. Mwaka huu uachilie magari zangu, mwaka huu uachilie mashamba zangu, mwaka huu uachilie manyumba zangu katika jina la Yesu. Mwaka huu uachilie afya yangu katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu, maovu yote yashindwe katika jina la Yesu. Mipango yote ya setani kinyume na maisha yangu katika mwaka huu hayataweza, hayatatimia, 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 hayatatimia katika jina la Yesu. Nimeweka ulinzi katika maisha yangu katika jina la Yesu. Nimeweka ulinzi katika jamii yangu katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Oh God, we give all the glory, we give all the adoration. Oh God, you are the Lord, you are the Lord. Nimekuomba ushindi katika mwaka huu Bwana, nipe ulinzi, nifiche mahali ambapo maadui hawawezi wakaniona, hawawezi wakanipata katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu. We give all the adoration, oh God, we give all the adoration in the name of Jesus Christ. Naangusha kuta zote katika maishani mwangu katika mwaka huu, nimeangusha kuta zote zikaanguke. Every spiritual evil spiritual walls against my life, I rise against it, I demolish it in the name of Jesus Christ. Nimeiharibu katika jina la Yesu. Baba, ni asante na kuabudu siku hii, nasema wewe ni Bwana. Na pia Bwana nakuomba mwaka huu usiwe ni mwaka ambao tutaimba wimbo ya kwamba uchumi ni mbaya. Ebu Bwana, mwaka huu tuwe na uchumi ambao ni stable katika jina la Yesu. Kuwe na neema ya watu kupata vibarua, kuwe na neema ya watu kupata kazi, kuwe na neema ya watu kupata pesa na watu ku make money in the name of Jesus Christ, because you are the Lord, because you are the King. In the name of Jesus Christ, we give all the glory, we give all the glory, we give all the adoration, oh God. You are the Lord God Almighty. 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 Oh, Masharabaganzire baganta. Rababozayanta rabagante. Nataka tufanye prophetic thing. Ninajua wengine wetu hawajaokoka. Tusimame tu kwa miguu yetu. Msiende, msiende, hatujamaliza na hata hatumalizi mkesha, tunamaliza asubuhi. Ni vizuri tusimame, watu wasimame. Ninataka ufanye hivi. Nataka ushike mtu mkono. Kama hujaokoka, shika mtu mwenye ameokoka mkono. Kama hujaokoka, make sure ya kwamba umeshika mtu mwenye ameokoka. Nataka umuombee. Ombea huyo mtu. Muombee. Pengine kuna mambo hujaweza kujiombea. Ombea huyo mtu sasa. Muombee kwa jina la Yesu. Muombee ulinzi, prosperity, muombee neema katika jina la Yesu. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Oh, masharabarabo zikitabagandarababoza. Baba, ni asante kwa sababu ya Susan, nimemkabidhi mikononi mwako siku hii kwa jina la Yesu. Namuombea Bwana kibali chako, kugari mapema, kugari mwanzo wa mwaka wa 2026. Nimemwombea neema yako Bwana, ataishi siku zote mia 365 days ataishi kwa jina la Yesu. Mapepo ya kukatisha maisha yake isimpate kwa jina la Yesu. Nimemwombea neema ya kufanikiwa katika mwaka huu, neema ya kuinuliwa, neema ya kupata mema, mpenyo mkubwa, mighty breakthrough in the mighty name of Jesus. Atapata mpenyo katika mwaka huu katika jina la Yesu Kristo, kwa maana wewe ni Mungu. We give all the glory, we give all the glory, we give all the glory, Lord, in Jesus' mighty name. Bwana asifiwe. Nataka usunguke usalimie watu 10 ukiwaambia Happy New Year 2026. Salimia watu 10, sunguka kila mahali. Sunguka kila mahali, sunguka kila mahali. Sunguka kila mahali. Sunguka kila mahali.
Haleluya. Haitawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba.
Sunguka kila mahali. Sunguka kila mahali. Sunguka kila mahali. Sunguka kila mahali. Sunguka kila mahali.
Itawa rahisi
Kila mahali.
Kufika hapa mkono wangu.
Zunguka kila mahali. Walk, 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 walk. Walk, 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 walk.
Umenibeba, umenibeba,
Tembea, tembea, tembea.
umenibeba,
Tembea, tembea, tembea. Tembea, tembea, tembea.
mkono.
Tembea, tembea, tembea. Tembea.
Umenibeba. Hakuna kitu nzuri kama kuweka imani ndani ya Mungu.
Tembea, tembea. Sharabarobosaya. Happy New Year. God is good.
Yeye hajui kushindwa kati ya shida, haijawa rahisi kufika hapa.
Glory. Praise and worship, come back.
Ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu umenibeba. Kĩoneki gĩaku raiha raiha, Hana nĩaraihagĩria Samueli gakua. Kĩoneki gĩaku raiha raiha, Hana nĩaraihagĩria Samueli gakua. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mũinagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa marĩore mũtũkenie. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mũinagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa marĩohore mũtũkenie. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ mũtimũĩ ma? Kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ? Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo? Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona macina mbere yake, tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ore, tũtirĩ na igai rĩa ũkombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona macina mbere yake, tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ore, tũtirĩ na igai rĩa ũkombo.
Pigia Yesu makofi mazuri in Jesus name. Sasa unaweza ukaketi. Unaweza ukaketi. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Naomba tu, kwa nini muna hata sasa mumefunga mlango mkienda? Si muache kuenda. Eh? Yaani mnaweza kuwa that eh? Singekuwa ni vizuri mkuje tusikize kidogo na Mungu atatubariki. Basi asanti wenye wanaenda, muwe na safari njema na Mungu ambariki sana. Amen. Wacha niwe na Felista hapa mbele akuje anisaidie kutafsiri kidogo. Nimeona Felista mahali na ningependa anisaidie.
Tuongee kidogo maneno kidogo na yeye na Mungu wetu ataweza kutubariki. Amen. Kama itaonekana Amen.
Amen.
Na nĩ ndĩrona no atumia atheri na no nyende kũũria ona arũme metĩkĩre kũnyitanĩra hanini na atumia.
Na naona ya kwamba wasemaji wetu ni wa mama pekee, na ningeuliza hadi wa vijana wakubali kufanya kazi pamoja na wao, Na nitafurahia sana.
Na nĩngũkena mũno. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndĩrenda kũheana thimu ya mwaka.
Nataka kupeana thimu ya mwaka.
Na mwaka ũyũ twakinya nĩ mwaka mwega.
Na hii mwaka ni mwaka mzuri.
Na Ngai nĩetĩkĩra tũkinye.
Na Mungu amekubali tuifikie.
Na rĩtwa rĩake rĩrogocwo.
Na jina la Bwana lipewe sifa.
Bwana asifiwe.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Ũyũ nĩ mwaka wa magegania mũno.
Huu ni mwaka wa maajabu sana.
Ngai hĩndĩ ĩrĩa ndĩrahoyaga rĩ,
Wakati nilikuwa naomba,